Amen. Baba anamwambia mwanaye. Sasa nikawa nawaza, sasa hawa ni watoto wangu, kwa nini tena wachukue wawe wa kwako? Nikagundua ni kwamba hakuna baraka ya babu, baraka ni ya baba. Na kumbe kuna namna nyingine ambayo unaweza ukazaliwa. Kuna namna ambayo unaweza ukafanyaje? Ukazaliwa. Kumbe mambo ya kuzaliwa mara ya pili hajaanza leo. Waza ni Yusufu amewazaa, hapo Yakobo akaja akawazaa tena. Wakazaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili, na wakaitwa wana wa Yakobo. Haleluya. Na wakapata baraka ya Yakobo kama Simeoni, kama Rubeni. Haleluya. Muulize mwenzako, watoto wako wako wapi? Wengine watoto kazi, watoto biashara. Leta kwa baba. Baba atawabariki na hao watabarikiwa, nao watabarikiwa. Lete limbuko la kwanza lile, mletee baba. Halafu yatakayofuata sasa. Jamani, si kanuni juu ya kanuni. Si tunajifunza namna ya kutenda kwamba aisee, wiki hili Mungu utakachonibariki cha kwanza tapeleka kwa baba. Utakachonipa kuzaa mwezi huu Mungu, utakachonipa kuzaa cha kwanza nampelekea baba kiwe cha kwake. Halafu uone atakavyobariki, uone kitakachofanyika kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 7. Na mimi nilipokuja kutoka Padan, ni hivyo Sawa. Na mimi nilipotoka kuja kutoka Padan, Raheli akanifia katika nchi ya Kanaani. Jian, si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrathi. Nikamzika katika njia ya Efrathi, ndiyo Bethlehem. Israeli akawaona wana wa Yusufu, akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali walete kwangu, nami nitawabariki. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Amen. Anza kunoti kwanza pale juu, mstari wa 8. Israeli akawaona wana wa Yusufu. Israeli akafanyaje? Akawaona. Hapo hapo chini, macho yake yalikuwa mazito kwa uzee. Naomba unielewe, aliwaonea wapi, kwa macho gani, na macho yapi yalikuwa mazito kwa uzee? Alafu tuone hapo chini, Yusufu anataka kumchanganyia madesa, alafu huku mzee mwilini haoni, ila kwa namna anayotaka kuwazaa yuko sawa sawa, anaona. Haleluya. Haleluya. Tusome mstari unaofuata. Mstari wa 11. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli, akawasogeza karibu naye. Israeli akanyoosha mkono wake wa kuume akaweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akaweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono. Maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza.
Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa. Jina langu na litajwe juu yao, na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu katika kati ya nchi. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Akainua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu ili aweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo baba yangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza. Weka mkono wa kuume wako wa kuume kichwani pake. Baba hafundishwi. Baba hafanyaje? Baba hafundishwi na baba hakosolewi, kwa sababu baba anaona kabla ya watoto hawajaona, anajua kabla hatujajua, yeye ametangulia. Mwambie mwenzako, baba ametangulia. Ndio hivyo. Sema baba, anzia kuombea kwanza hapa. Sema usimwelekeze baba, ndiye anajua. Haleluya. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Ehe, mstari unaofuata tumefika mstari wa ngapi? Wa 19. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa. Yaani yule mkubwa naye atakuwa nini? Atakuwa taifa. Ehe, yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa taifa. Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabarikiwa, wakisema, Mungu na akufanye kama Efraimu na Manase. Akamweka Efraimu mbele ya Manase. Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako, niliyeitwaa katika mikono ya Waamori kwa upanga wangu na upinde wangu. Tuulizane maswali. Yusufu amepewa ng'ombe wangapi? Yusufu amepewa dhahabu ngapi? Yusufu amekatiwa mashamba mangapi hapa na baba yake? Jibu hamna. Ila amekatiwa nini? Maneno. Amepewa vipande vya maneno vya kueleweka. Anaambiwa wewe, umepewa mara moja zaidi ya ndugu zako wote. Haleluya. Haleluya. Kumbe unaweza ukapewa mara moja zaidi ya ndugu zako. Yusufu aliyetokea nyuma huku, aliyetokea mwishoni mwishoni, na amekuja nyuma nyuma huku, yani ameshazeeka, yani ndo anaelekea, yani wameshakata tamaa kwamba mama huyu atazaa. Yusufu akatokea huko nyuma nyuma, akaja akabeba mara moja zaidi kuliko ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu alijua kanuni ya kukaa chini ya baba yake. Alijua namna ya kuongea na baba yake. Alijua namna ya kutenda akiwa nyumbani kwa baba yake. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo unaona sasa, yani Ruben na Yusufu amebarikiwa yeye na watoto wake wawili. Alafu mzee Yakobo amesema wabarikiwe Israeli, yani Israeli kupitia hawa watoto nani? Efraim na Manase Israeli watabarikiwa. Naam, watasema. Watasemaje? Nimalizie huo mstari hapo, niurudie huo mstari.
Katika ninyi, mstari wa 20, akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabarikiwa wakisema, Mungu na akufanye kama Efraimu na Manase. Ni baba huyo anasema, na anasema kwao ambao kiuhalisia ni wajukuu zake, waliotakiwa wawe wajukuu ambao hawatakiwa hata kutamkiwa maneno na babu yao kwa sababu hayana maana, lakini ameshasema kwamba hawa sio wako, ni wa kwangu. Israeli watasema mbarikiwe na Mungu kama Efraimu na Manase. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba baba ana uwezo wa kugeuza lolote likawa vile ambavyo yeye anataka liwe. Unataka mtu, hautaki mtu, akishasema imeshakuwa hivyo. Yusufu hataki Efraimu ndo awe mkubwa, kwa sababu mkubwa ni Manase. Haleluya! Lakini mzee anasema najua yangu, najua huyu Manase atakuwa mkuu ndio, na atakuwa taifa ndio, lakini mdogo wake atakuwa mkuu kuliko yeye. Haleluya! Majeshi, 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 majeshi. Lakini kwa nini Efraimu unafanywa kuwa mkuu? Ni kwa sababu baba amejua namna ya kuketi kwa baba yake. Haleluya, haleluya. Leo na sisi baraka ya baba inakuja kwa sababu baba yetu anajua namna ya kuketi mbele ya baba, anajua namna ya kujiposition mbele ya baba, ili sasa na sisi leo tumefanywa kuwa wana kupitia yeye, na amepewa. Acha nisimalizie. Haleluya. Majeshi, majeshi. Lakini nilichotaka kuonyesha kwamba jinsi ambavyo baraka ya baba inavyoweza kuyafanya mambo. Baada ya hapo tunakuja kuiona eti Manase na yenyewe inaitwa kabila ya Manase. Basi wale kabila Ruben, wana wa Ruben na nusu ya Manase. Yani wengi tu, yani nusu wanaisha wao ng'ambo Jordan, ng'ambo huku. Nusu ya Manase, nusu nyingine inakwea. Wana wa Efraimu, kabila ya Efraimu mpaka leo ipo. Kwa nini? Ni kwa sababu baba Yakobo alisema hawa sio, hawataishia kuwa watoto, hawa nao ni taifa, kama ambavyo Rubeni atatajwa, kama ambavyo Simeoni atatajwa kama kabila, Efraimu atatajwa kama kabila, Manase naye atatajwa kama kabila. Ina maana maneno ya baba ni yana thamani na yana nguvu za ajabu, kwamba yule ambaye alitakiwa asiamulie kitu na yeye amehesabiwa miongoni mwa wale ambao, miongoni mwa mababa, na wenyewe amehesabiwa. Haleluya. Lakini kwa nini Yusufu amepewa mara moja zaidi ya ndugu zake? Turudi sasa Mwanzo 37. Mwanzo 37. Halafu nitamalizia, tutaenda kumuomba Mungu. Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe ndugu yangu namna ambavyo tunaweza tukaichukua baraka iliyo ndani ya baba yetu na ikawa dhahiri kwenye maisha yetu. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli, malizia. Maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu nzuri. Ile sababu ya mwishoni sio nanili sana. Ile kwa sababu mwana wa uzee, anaanza kwa kusema basi Yusufu ni kijana tu wa miaka 17, anachunga kondoo wa baba yake pamoja na ndugu zake. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini Yusufu akaleta taarifa zao mbaya ndugu zake, taarifa zao mbaya Kwa babaye. Haleluya, haleluya. Na baba yake akampenda Yusufu kuliko ndugu zake. Kwa nini Yusufu anapendwa? Kwa sababu anajua namna ya kupeleka taarifa sahihi kwa baba yake, sio za kuchongea. Anazo taarifa sahihi kwamba baba, utajua namna unawasaidiaje ndugu zangu, lakini ni moja, ni mbili, ni tatu. Wakiendelea hivi wataharibikiwa ninavyoona. Yeye ni kijana tu, lakini ameleta taarifa njema, ameleta taarifa sahihi za nduguze kwa baba yake, na baba yake akampenda Yusufu aliye mdogo kuliko ndugu zake wote. Ndugu yangu, kuna namna ukitenda utapendwa kuliko ndugu zako wote, na ukishapendwa tarajia mara moja zaidi ya ndugu zako. Tarajia wanao wawili, biashara na kazi, watakuwa taifa. Tarajia ndoa yako na hatua zako zitaongezeka zaidi kuliko za ndugu zako kwa jina la Yesu. Jua cha kutenda kwa jina la Yesu. Jua namna ya kusema Baba, jua namna ya kutenda kwa jina la Yesu. Mtu mmoja apige kelele aseme haleluya Bwana. Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Haleluya, haleluya. Yaani kwa taarifa za Yusufu zikaupendeza moyo wa baba yake. Haleluya. Ndio maana unaona, yani alipoambiwa mzee Yakobo, alipoambiwa mwanao Yusufu ameuawa, mzee akaumia sana. Mzee akaomboleza akasema, nitamlilia mwanangu, nitamshukia mpaka kuzimu. Yaani mzee anasema niko tayari nishuke mpaka kuzimu kwa ajili ya mwanangu. Kwa nini? Ni mtoto aliyekuwa anaupendeza moyo wa baba yake. Mwangalie jirani yako, mwambie upendeze moyo wa baba. Mwambie tena upendeze moyo wa baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Matunda ya kupendeza moyo wa baba yake yakaja akaonekana siku za usoni, wakati baba yao anataka kuondoka na wabariki, Yusufu akapewa zaidi kuliko ndugu zake. Haleluya. Alafu sasa kina Rubeni hapa hawapo, hata hawajui kinachoendelea. Haleluya, haleluya. Ukisoma baadaye sasa mzee anakuja kuwaita kwa pamoja, lakini kuna ambao wametangulia waishakula tayari. Yaani Yusufu akatokea tena, akaja tena. Yaani jana ametoka kupewa shehena mara mbili zaidi, leo wito umekuja, tumekuja tena. Ndio maana tumekuja tena, tumekuja tena. Tumekuja tena. Haleluya! Majeshi, majeshi. Ndio maana baba akisema njoo unakuja tena, akisema Jumatatu unakuja tena, akisema Jumatano njoo tena, akisema Ijumaa uje tena, Jumapili uje tena. Anayelalalala shauri yake. Lakini baba akishasema tukutane Jumatatu na Jumatano na Ijumaa na Jumapili, wewe njoo, utaiona, utaiona mara mbili yako, na mara mbili yako itatokea, na matokeo yake yatakuwa dhahiri kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama wewe ni Yusufu nisikie ukisema amen. Kama wewe ni Yusufu nisikie ukisema amen. Jamaa ametokea tena. Haleluya. Halafu kibaya zaidi, wamekuja pale. Mwezi mzima hawakuwepo kina Rubeni. Haleluya. Wanatokea, mzee amepita. Oh, lakini alishasema kwamba mwe mnakuja mnaniona. Jamaa hawaji. Wanasubiri siku ya kupewa urithi. Amen. Sura ya 49. Fungua Mwanzo 49 tumalizie. Jamaa wametokea. Wametokea kuja kubeba baraka ya baba yao. Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza. Tutaisoma kwa kurukaruka. Tutaisoma kidogo halafu nitarukia mstari fulani hapo.
Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Jamaa wakaja. Kumbuka hiyo taarifa mzee ametuma. Amen. Baada ya taarifa kwenda, jamaa wakaja kwenye kikao. Wakakaa kwenye kikao, mzee akaanza kusema mstari wa 3. Ruben akasema, naam baba, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umepita wengine kwa ukuu na nguvu. Akakoa kwanza. Amen baba. Haleluya. Mstari wa 4, umeruka mpaka kama maji. Akasema haleluya, Mungu wa baba yangu. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Tuanze kuelewa sasa kwamba Yusufu taarifa mbaya alizozipeleka za ndugu zake wale wana wa Bilha na Zilpa zilikuwa za namna gani? Kama kaka yao mkubwa, kaka mkubwa ana mambo haya, alikuwa anawafundisha nini wadogo zake? Na wenyewe waishakopi wanafuata. Haleluya. Kwa hiyo siku ya kubarikiwa kaka mkubwa ikala kwake, akakosa, akaliwa kichwa, mzee akala kichwa. Haleluya. Sasa turuke sasa. Yusufu hapo yupo kimya, yeye ni wa mwishoni mwishoni huko. Mzee alipopiga vile, wa pili na watatu wakaanza kuangaliana, akawaita na wenyewe. Mstari wa 5, Simeoni na Lawi hawa wamewekwa grupu. Kuna baraka ya grupu kweli? Ndio maana sasa itifaki inapozingatiwa, mheshimiwa mgeni rasmi, inashuka inashuka inashuka, ikiisha utasikia mabibi na mabwana, imekula kwenu. Haleluya. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Ndio maana ukisoma sasa utaona na Mlawi aliyemo nyumbani mwako amegawiwa. Unaona sasa kwamba Mlawi, wewe Lawi, nitawagawa katika Israeli. Haleluya. Majeshi, majeshi. Haya ni maneno ya baba. Hayakupingwa. Hayakupingwa. Amen. Musa akaja, Mungu akaja akatengeneza uafadhali kupitia Musa kwamba hawa kimsingi hawana chao. Hawana chao, hawana baraka yoyote. Cha kufanya tu watasaidia maombi ya nyumbani. Ila sasa na wao kwa sababu wapo kwenye maombi hapo, Na wao wawe na, msiwasahau, msiwasahau. Majeshi, majeshi. Pendeza moyo wa baba. Pendeza moyo wa nani? Wa baba. Katika kutenda kwako, kunena kwako, lenga kupendeza moyo wa baba. Tuluke sasa, maana hapo yapo zipo sasa baraka watu mbalimbali hapo. Twende mstari wa 22. Mstari wa 22. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Kumbuka hapo kuna watu wanalia, wanatamani kuondoka kwenye kikao, lakini sasa kwa sababu baba amewaita, inabidi mvumilie tu mpaka mwisho wa kikao, mpaka atakaposema amani ya Bwana iondoke na nyie, ndio mtakapoondoka. Lakini kuna watu wanalia hapo. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi. Kumbuka Yusufu anaongezea tu, yani anameza tu. Yaani huku anajua huku sasa kuna Efraimu, huku sasa kuna Manase, na yeye yuko pale katikati, kwamba yeye sasa anasimamia wala atakaowazaa. Atakaowazaa baada ya mzee kuondoka, ndo hawa sasa, kwamba ni mti mchanga unatakiwa uzae matunda. Unatakiwa sasa uzae matunda. Haleluya. Kwa hiyo sasa anapokea baraka kwa niaba ya wale watoto atakaowazaa. Ndio maana usiseme kwamba si tulishabarikiwa Jumapili inatosha. Yusufu, si ulishabarikiwa juzi? Kwa nini unakuja tena? Nakuja tena kwa ajili ya baraka inayokuja wiki inayoanza, kwa ajili ya baraka inayo hivyo yani, kwa ajili ya yale utakayoyazaa. Usichoke kuja kubarikiwa na Baba. Amen. Haleluya. Sawa. Ehe. Mzee anaendelea. Matawi yake yametanda ukutani. Hajasema ukuta wa nani. Wapiga mishale walimtenda machungu. Hapa wapiga mishale wanaanza kuangaliana. Wale waliosema yule bwana wa ndoto anakuja, fanye shauri tumuue. Ndio wapiga mishale hawa. Mzee bado anao yani. Bado amewasonga. Kwa nini? Ni miaka mingi ishapita, lakini mzee anasema wapiga mishale walimtenda machungu. Ehe. Anaendelea kusema wakamtupia wakamuudhi, lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu. Kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia. Kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba, mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale. Vitu vinavyotamanika vya milima vya milele na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Hey! Sio Ruben, sio Yuda, sio Simeoni, sio Lawi, ni Yusufu aliyeupendeza moyo wa baba yake. Amefanywa na mibaraka ya kutosha na amefanywa kuwa mkuu kati ya ndugu zake. Ina maana ukiupendeza moyo wa baba, tarajia mibaraka kwa jina la Yesu, na itakaa juu yako ili itiririke kuja kwenye kazi ya mikono yako kwa utakao wazaa kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Na jioni ya leo tena tutapokea mibaraka ya Baba Yesu. Tutaipokea tena kwa jina la Yesu. Naam, itakaa utosini mwa vichwa vyetu. Naam, tutabarikiwa kati ya ndugu zetu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Sasa kwa dakika chache Tunataka tushindane na adui. Adui. Kwa sababu adui akishaona hivyo, akishajua hiyo siri, akishaona umeijua hiyo siri ya kupendeza moyo wa baba, atatengeneza namna uumize moyo wa baba, uchukize moyo wa baba, ili baba ifike hatua hataki kuona machoni pake. Huyo ni adui shetani. Ama anaweza kutengeneza mazingira kwamba uyaone maneno ya baba ni ya kawaida, kwamba si hata naweza nikaangalia kwenye television nikaungamanisha, nikatamkiwa, nikabarikiwa. Sio hivyo. Huyu ni adui ambaye anatengeneza mazingira ya kukutenga na baba, ili ile baraka ya Mungu inayoshuka ndani yake ije kwako usiipate. Ana mpango sasa uishie njiani kwenye hatima yako, uishie njiani kwenye baraka zako. Lazima tumpige aondoke, ili tuendelee kuwa karibu na baba yetu, ili baraka ya Mungu inaposhuka ndani yake kuja kwetu ije na itupate. Nakuomba sasa upige hatua, usogee mbele. Uje kama Yusufu, uje kama Yusufu aliposikia wito tena kutoka kwa baba yake, akaja tena kupokea baraka ya baba. Inawezekana umekuwepo Jumatatu, umekuwepo Jumatano, leo Ijumaa tena umekuja, na baba bado anayo maneno ya baraka juu ya maisha yetu. Na kwa heshima kubwa sasa nimkaribishe baba ili aseme maneno ya baraka juu yetu. Wakati baba yetu anakuja, naomba umpigie Bwana Yesu makofi makubwa. Baba, karibu utubariki nao.
Hebu weka mikono yako miwili juu namna hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru mno kwa ajili ya neno lako ambalo umetufundisha. Ninaomba neema ya kupendeza moyo wa baba yangu iwe juu yangu na watoto hao, kama vile Yusufu alivyopendeza moyo wa baba yake akapewa fungu moja zaidi ya ndugu zake, kwa sababu alikuwa na neema ya kwenda kwa baba yake wakati wengine hawakwenda. Na sisi jioni ya leo tumekuja Bwana, kwanza tumekuja kwako kwa sababu wengine hawakuweza kuja, basi sisi tumepata fungu moja zaidi kuliko wengine. Nami kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, watoto hao waliokuja kama vile Yusufu alivyotangulia kwenda kwa baba yake, ninaagiza fungu moja zaidi, mafungu mawili zaidi, wapate zaidi kuliko ndugu zao, afya zaidi, fedha zaidi, baraka zaidi, upendeleo wa kila aina zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neema ya kupanda na kuvuna, kama vile Isaka alipopanda kipimo kimoja akavuna 100, na mimi kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru baraka ya baba Ibrahim, baraka ya baba Isaka, baraka ya baba Yakobo, baraka ile ya kubarikiwa mtu akabarikiwa, baraka ya kunena neno likawa vile vile, iko juu yangu jioni ya leo. Na mimi ninaagiza kwa jina la Yesu, watoto hawa kwa lolote walilolipanda wakavune mara 100 zaidi, kwa lolote ambalo watalisema lipate kibali kwa wakuu na kwa wadogo. Ninawainua, ninawapandisha juu, ninawaweka juu, wakae juu tu. Baba, anayetafuta amani, amani imtafute kuanzia leo.
Anayetafuta ushindi kwenye jambo lolote, badala ya kutafuta ushindi, ewe ushindi, ninakuagiza uambatane naye. Atashindana na adui zake na kuwashinda. Ameshindana na hayawani wa mwituni na hayawani wa mjini na wanyama wakali walioko kwenye maofisi mbalimbali, naye amewashinda. Amewashindana na wakuu, naye amewashinda. Yeyote atakayeinuka kinyume na watoto hao, ninambwaga chini, kwa maana imeandikwa, sisi tumeinuka, sisi tumeinuka na kusimama, bali wao wameinama na kuanguka. Baba, ninawainua watoto hao wainuke daima. Ninaitia mikono yao nguvu, ninakaza mikono yao katika shingo za adui zao. Yeyote atakayeinuka kinyume chao kuwalaani, ninaagiza ile laana izunguke vizazi na vizazi, ikimtafuta aliyeituma na kumwangamiza kwa jina la Yesu. Atakayenena maneno ya uovu mahala popote watakapokuwa watoto hao, maneno ya uovu yatakayonenwa yatateleza kama vile maji yanapoteleza juu ya barafu, yatamrudia yule aliyeyamimina. Kila wakati maneno yatakaponenwa, ninamteremsha yule aliyeyanena maneno ya uovu akae chini ya mlima, ili maneno yale yamrudie. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa, aviringishaye jiwe litamrudia. Kwa hiyo ninawaweka wale maadui za watoto hao chini ya jiwe waliloliviringisha, liwaviringikie, liwateremshe mpaka shimoni, na lile shimo adui alilolichimba kwa ajili yao, ninamteremsha kila adui, ninamteremsha kila adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vitanzu walivyoviandaa kwa ajili ya kuwatundika watoto hao, ninawatanguliza wajitundike wenyewe, wawatundike watoto wao, wawatundike jamaa zao, bali wana wa nyumba hii, wana wa ufufuo na uzima, kwa sababu nina mamlaka kama katibu mkuu, ninawabariki wana wa ufufuo na uzima walipo popote. Ninawabariki kwa jina la Yesu. Ninawabariki wana wa ufufuo na uzima Dodoma nzima, katika wilaya zao, katika kata zao, katika vijiji vyao, katika majumba yao, katika jina la Yesu. Ukuu uwe sehemu ya maisha yao. Aliye mdogo atakuwa elfu, aliye mdhaifu atakuwa na nguvu, aliye mgonjwa siku zote atakuwa na afya. Baba, ninawabariki sio hawa hapa tu, na wale wote ambao wanaupendeza moyo wako, kwa maana mimi nipo ninanena kwa niaba yako, ninanena kwa badala yako. Yoyote nitakayembariki atabarikiwa, nami ninawabariki wanao ufufuo na uzima, walioko katika nyumba hii na wale walioko nje. Ninawabariki wanaotutakia mema, na wale wote wanaotutakia maovu ninaagiza yale maovu yarudi juu yao. Baba, ninaomba wabariki watoto hao katika kuingia na katika kutoka, katika kuketi na katika kusimama. Wakiwa juu waendelee kuwa juu tu, na aliyeko chini ninampandisha juu, au watakuwa juu siku zote. Walio chini watawatazama kwa juu, walio chini watapiga magoti chini yao, kwa sababu hao wameketi katika viti vya mamlaka. Baba, ninawabariki wachungaji, viongozi wa kanisa hili. Ninawabariki kwa sababu hawa ni sauti yako. Mafuta yako yazidi kutiririka kutoka juu yao kwenda kwa wale wanaowaongoza. Mafuta yatiririke kwa wale wanaowasemea maneno. Mafuta yatiririke kwa wale wanaowatakia mema, bali kwa yoyote ambaye anawatakia uovu na kuwatakia mabaya, ninaagiza ukavu, ninaagiza wakaukiwe katika jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Hatakuwa kama fukara Katika nchi ya chumvi hataona mema yatakapotokea, bali watoto hao wanaokutegemea watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Watazaa matunda yao kwa wakati wao, watastawi hata wakati wa hari, hawataona shaka wakati wa ukame. Watazaa matunda yao kwa wakati. Baba, katika jina la Yesu ninawabariki watoto wako hawa, wazae matunda yao, wawe kama mti mkubwa uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, kivuli chao kisambae kufika dunia nzima, matunda yao yaliwe na wanadamu na ndege na hayawani wasiowadhuru. Ule uvuli wa mbawa zako uwe hema yao daima, uwasitiri bandani mwako, kwa maana hawataogopa. Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, sisi hatutaogopa, kwa maana wewe uko pamoja nasi. Kama vile milima ilivyozunguka Yerusalemu, Baba, ninaomba uwazunguke, uwatunze, uondoe ugonjwa katikati yao, baraka ikae kwao daima. Wewe baraka, kwa sababu una miguu ya kuwafuata watu waliobarikiwa, kwa sababu una mikono ya kuwashikilia na kuwang'ang'ania. Ninakuamuru kuanzia leo uwatazame, uwafuate popote watakapokwenda, uwang'ang'anie, uwashike kwa mkono wako, ujaze hema zao, waite wabarikiwa. Baraka zianze kumove, baraka zianze kutiririka kutoka katikati ya wana hawa kwenda kwa mataifa yote, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Umeinuliwa kwa jina la Yesu. Umezidi sana kwa jina la Yesu. Uzao wako utakuwa mkuu na watu wenye majina makuu watazaliwa kwako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akupe jina lililo zuri. Mungu akupe jina lililo zuri. Mungu akupe jina la kupendeza. Mungu alivumishe jina lako, uvume sana, ukue sana, ustawi sana mwanangu, ustawi sana, uzao wako ustawi sana, ustawi sana, katika jina la Yesu. Mtu mmoja apige kelele, sema amen.
Amen.
Amen. Umestawi kwa jina la Yesu. Umestawi kwa jina la Yesu. Umestawi mjini, umestawi mashambani, umestawi kazini, umestawi kwenye biashara, umestawi, afya yako imestawi, afya yako imestawi, afya yako imestawi. Umestawi katika kunena, umestawi katika kutenda, umestawi katika kupanda, umestawi katika kuvuna, umestawi katika akiba zako. Ghala zako zimenona, ghala zako zimestawi, akiba yako imenona, akiba yako imestawi. Kwa maana kinywa cha Bwana kimesema hayo na yamekuwa vile vile kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Umestawi mwanangu, umestawi, umestawi. Watu wamebeba akiba zao wamekuletea wewe. Watu wamebeba akiba zao wamekuletea. Bwana amewalazimisha, Bwana amewalazimisha ambao walikupinga wakushike mkono wakuvushe. Umestawi mwanangu, umestawi, umestawi, umestawi kama mtende wa Lebanoni. Umestawi, umestawi, umestawi kama mzambarau uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Umestawi, umestawi, umestawi. Nimewaona watu nakimbia kutoka kwenye jua, wanakimbilia kwenye uvuli wako, wanakimbilia kwenye kivuli chako. Umestawi mwanangu, umestawi, kivuli chako kimeenea, wengi wamekuja kukukimbilia wewe. Umestawi. Nimewaona mataifa wanaijia nuru yako, kwa maana umestawi, umestawi.
Habari zako zimesikika ng'ambo ya malango yako. Habari zako zimesikika kwa majirani. Habari zako zimesikika kwa jamaa zako. Habari zako zimesikika kwenye mikoa ambayo jina lako limevuma. Habari zako zimesikika nje ya mipaka ya Tanzania. Umestawi, umestawi sana, umestawi, umestawi. Nimeuona ustawi wako, umepanda juu, umepanda kupita vima, kupita vima vya wanadamu. Umestawi, umestawi, umestawi. Nimeyaona matunda yako ya kupendeza, yamejaa vyombo, yamejaa na kumwagika. Nimeyaona mazao ya mikono yako, yamejaa vyombo hadi vyombo havikubaki.
Amen.
Yamejaa, yamejaa, yameenea, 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 yameenea matunda yako. Irakataya mashete yerekotaya masondorokoshaya iraboshandarabashakalala. Nimeona watu wanawake na wanaume wakikukimbilia kwa sababu yale mavuno waliokuwa yanatafuta yameonekana kwako.
Zeteni Yesu lo askari inu eni bera e tayari.
Yakobo wakati macho yake ya nyama hayaoni, macho yake ya rohoni yakafunguka, akamwona Efraimu amekuwa taifa, akamwona Manase amekuwa taifa. Macho yake yamepofuka, lakini anamuona Yusufu anavyostawi. Na mimi ninaona macho ya mwili yanaweza kudanganya mtu, lakini macho ya rohoni yana usahihi zaidi. Mwanangu umestawi, mwanangu nakuona umestawi, mwanangu naiona kesho yako, kesho ya ajabu. Nimeona, nimeona, nimeona kazi ya mikono yako imebarikiwa. Nimeona watu wakija na kuyachuma matunda katika kwako, wa kila matunda, mataifa wale matunda kwako. Waonekana kama mti mchanga mororo, lakini ninaona Bwana amekuzungushia uzio, kwa sababu kuna wanyama waweza kuutafuna mti huo, kwa sababu Mungu anataka uwe mti mkubwa ambao watu wakiuangalia watasema hakika Mungu ni muumbaji. Mungu anataka uwe mti mkubwa ambao hata adui hawataweza kudandia kuyajia matunda yako, ila Mungu atatengeneza ngazi kwa ajili ya wenye haki, na wale wanaostahili watapanda juu kwenye mti huo, watapata matunda yao. Wanyama wa nyikani watapata. Na nikisema wanyama wa nyikani, wale ambao wamekimbizwa, wale ambao wamepoteza maskani zao, wale ambao wamepoteza tumaini, wamekuwa kama wanyama wa mwitu, watapata kimbilio, watapata msaada. Umebarikiwa mwanangu, umeinuliwa,